WACHEZAJI wa Simba wamekiri kukosea na kudai sasa wanafungua ukurasa mpya kwa kupambana na kupigania nembo ya klabu hiyo kuhakikisha wanafikia malengo yanayotarajiwa na wanasimba. Nyota hao akiongozwa na kiungo Clatous Chama aliwaomba msamaha mashabiki wa timu hiyo kwa matokeo ya mechi tatu zilizopita kwa kutocheza vizuri na hawakustahili kupata matokeo hayo. Simba ilipoteza mechi dhidi ya Yanga bao 5-1, ikaja kupoteza alama 2 kwa sare ya bao 1-1 na Namungo FC katika Ligi Kuu Bara na sare ya matokeo ya bao 1-1 katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast majuma yaliyopita uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Chama alisema baada ya matokeo ya mechi yao na ASEC Mimosas walikaa wamejiuliza na kuona makosa yao na kuhakikisha haitajirudia kwa kuwaahidi mashabiki kufanya vizuri kwenye michezo iliyopo mbele yao. Hakuna ugomvi kati ya uongozi na wachezaji, ni upepo mbaya umepita kwetu. Tukumbuke msimu uliopita tulipoteza dhidi ya Horoya FC ugenini na Raja Casablanca hapa nyumbani, lakini tulitulia na kufanya vizuri hadi kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Alisema hivyo Chama, na aliongeza kwamba Simba ni timu kubwa na matarajio yake ni kufanya vizuri kila mashindano ili kufikia malengo. Tumepitia katika kipindi kigumu, kama timu hatupaswi kuonyesha vidole, badala yake tuwe pamoja na hatimaye tuvuke na kurejea katika kipindi cha furaha. Alisema hivyo kiungo huyo na kuwataka mashabiki kutokata tamaa na kuendelea kuwa support kuja uwanjani kwa wingi.